Naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, kiongozi na mkaaji wa Nakuru County. Siku ya leo ninataka kuongelea juu ya maneno yale yaliongelewa na President jana akiaddress Kenyans. Mr. President, Kenyans we are already tired. Tunataka kuadresiwa tukiambiwa what is helping us. Utuambie njaa itaisha aje? Utuambie uchumi utarudi aje? Si utuambie shilingi imekuwa bora na shilingi wa Kenya bado tunalia. Si utuambie ati maneno ya 2060. Utafanya maneno ya 2060 ukiwa wapi na wewe ni one term? Na tuliwaonyesha tukiwa huko Ol Kalou ya kwamba 2027 nyinyi wote ni one term. Hauwezi kutuambia maneno ya katiba, na hii katiba wewe mwenyewe haukutaka hii katiba. Katiba hii wewe mwenyewe na judiciary na executive plus bunge, hakuna watu mnaheshimu katiba. Alafu utuambie katiba iheshimiwe. Katiba iheshimiwe, muabduct our children. Katiba iheshimiwe, utupige risasi miguu. Katiba iheshimiwe, katika judiciary makesi zinaangushwa. Sasa ni katiba gani? Katiba iheshimiwe, masomo mumemaliza. Katiba iheshimiwe, Mkenya analia. Ni katiba gani unatuambia tuheshimu? Kwanza hiyo maneno ya 2060 wachana nayo. Sisi wa Kenya tutajipanga vile tulijipanga Kalou, tutajipanga. Kwa hivyo msitusumbue. Stop addressing the nation if you don't have anything to tell us. We are already sick and tired na hatuna pesa mfukoni. Si mlisema hustler, bottom up, pesa mfukoni. Sasa unatuambia nini? Na hiyo yote hamjafanya for 4 years. Kenyans, hakuna kitu mumetufanyia. Kwa hivyo haina haja. Na ninajua hii unaongelesha Wakenya kwa sababu ya ile mlifanyiwa Ol Kalou. Ati unajaribu, do you know una promise vitu kwa hii one year kwa sababu tunaelekea uchaguzi. Hizo vitu una promise, where were you 4 years? Si ni ile sarakasi mlifanya hapa Ol Kalou? Si ndio hiyo mnataka sasa ati kuanza kupembeleza Wakenya? Tulishaerevuka. Tutafanya ile ilifanywa Ol Kalou, one term, malizeni mwende nyumbani. Kwa maoni yangu mimi, ile speech ulitoa badala ya kuinua Mkenya ilivunja Mkenya moyo, kwa sababu hawezi anza promises on top of promises. Hawezi kutuambia maneno ya masomo. Mwenyewe ulishaua masomo, vijana hawana ajira. Sasa unatuambia ati sasa ndio utapeana free education. How? One year utapeana free education gani? Hakuna matumaini. Useme shilingi ati imekuwa bora. How? Na watu wanalala njaa. Watu wanatembea miguu because they cannot afford kuenda hata na magari. Wengine wameegeza magari zao manyumbani because hawawezi kuafford hata hiyo fuel. So tulitaka kusikia mafuta ume slash mpaka vile ilikuwa ukiingia. Tulitaka kusikia ya kwamba kila kitu, uchumi umerudi kama kawaida. What are you telling us? Unatuambia nini sasa? Sisi ulituvunja moyo badala ya kutuinua kama Wakenya. We have no hope with this government. Actually, we have no hope. Tunauliza, kwa nini uchaguzi usifanywe kesho? Hii maneno tumalize, tusahau. Stop promises. Stop telling us anything. Stop addressing Kenyans. Kitu ingine nataka kukuuliza, Mr. President. Uliongea mambo mengine yote ukasahau kuongea maneno ya corruption. Na mahali tumefika kama Kenyans, mahali tumekanyanga hivi leo, tumefikishwa hapo na ufisadi. Angalia ufisadi vile mlifanya Ol Kalou. Angalia ufisadi katika mahakama. Angalia ufisadi hadi hospitali. Ukienda pale hospitali SHA, wale unakuta huko wanaiga ile mfano mko nayo. Ni lazima ufanye kitu ndio upewe kipaumbele. Sasa if you don't address corruption, what are you addressing Kenyans about? Si ungetuambia vile mnapanga kumaliza ufisadi? Si ungetuambia vile mnafanya kupanga kando na hii ufisadi mko nayo katika Kenya? Na mkiangamiza ufisadi, Kenya itarudi vile ilikuwa. Anyway, I don't understand na sioni kitu kingine cha maana unge address, kwa sababu ukiaddress corruption, idara ya health inakuwa sawa. Ukiaddress corruption, idara ya education itakuwa sawa. Ukiaddress corruption, idara ya uchukuzi itakuwa sawa. Ukiaddress corruption, polisi itakuwa sawa. Ukiaddress corruption, even judiciary And the economy of this republic will be stable. Address those things that can help Kenyans. Kindly.
Mwanzo nataka kushukuru sababu ya kuja kuuliza kuhusu hii hotuba rais aliongelelea jana. Jambo la kwanza ni kusikitika sana sababu hiyo hotuba iliangazia mambo ambayo hayahusu mwananchi kwa hivi sasa, kwa sababu mambo ambayo alikuwa anaongelelea ya 2060, nadhani kuna shida ambazo tuko nazo sasa ambazo zinapaswa kutatuliwa sasa hivi, na kama sio sasa ni sasa hivi, ambazo sasa si shida moja ni kama shida ya uchumi. Shida nyingine ni shida ya maisha ya afya. Shida nyingine ni shida ya elimu ambazo zimewatatiza watu hapa nje. Kwa mfano wa sasa, kama sisi nikiwa mmoja wa wale ambao wanaendesha bodaboda ambao waliahidiwa ya kwamba maisha yao yatainuliwa, jambo la ukweli ni kusema ya kwamba sisi maisha yetu haijabadilika, maisha yamezidi kuwa mazito. Mkikumbuka juzi tulikuwa na shida hii ya mafuta ambayo mafuta ilienda juu na kukawa na ahadi ya kwamba ati mafuta itashukishwa chini, itashukishwa bei. Jambo hilo hata mwezi jana halikuonekana hata kidogo. Sasa tukiwa shida ambayo tuko nayo ni kwamba ahadi ambazo tunapewa ni ahadi ambazo hazitimiliki. Sasa hata hii ya kusema ya kwamba ati 2060 kutakuwa ati tutakuwa na mpangilio wa huo muda, kusema ukweli hilo si jambo ambalo Wakenya saa hii wanaweza lisikiza na waseme ya kwamba wanaweza kuweka matumaini hapo, kwa sababu tangia mwanzo mambo yamekuwa mabaya, hakuna mahali mambo yamekuwa mazuri. Tumekuwa na shida za maandamano. Kama sasa kuna maandamano hata ya wauguzi katika kila kaunti, unaona hiyo ni maandamano ya aina fulani. Juzi kulikuwa na maandamano ya mawakili kwa sababu ya ufisadi. Unapata hakuna jambo ambalo tunaweza kulifanya likawa ati linaendelea vizuri saa hizi. Jambo lingine ni kwamba kama rais anataka kufanya mageuzi ni asikize wananchi, na tangia mwanzo hajakuwa akisikiza wananchi vile wanasema. Na wale watu ambao wamekuwa werevu wanasiasa saa hii wamejua ya kwamba mwananchi saa hii ndiye anasema mahali anapotaka aelekezwe, si mahali mwanasiasa anataka kutuelekeza. Unaweza dhania ya kwamba wale wanasema hata two term ati ya kwamba wana watu wamewafuata nyuma yao, lakini mwananchi wa kawaida anajua ya kwamba amefinyika na maisha imekuwa ngumu, na anajua anataka kubadilisha hii serikali pamoja na wale wote wako ndani, hasa sana wale ambao hawazingatii kumsikiza mwananchi. Mtu ambaye atafaulu hata katika uchaguzi ujao ni yule tu ambaye atakayesikiza wananchi vile wanataka na afuate njia ya wananchi. Sauti saa hii ni ya mwananchi. Sasa rais hata akielezea mambo mengi ya kwamba mambo ya 2060, hakuna, sioni kitu ambacho anaweza nusuru saa hii. Muda umeyoyoma, wakati umeisha, watu walimulilia, wacha huo tumalize mambo ya uuaji, mambo ya kuteka watoto nyara, hayo yote bado tu yanaendelea. Na ni kama kuna watu, mimi hurudia kusema, kuna watu wanataka hii serikali ianguke na wako kwa hiyo serikali ndani na wanafurahiaga sana, kwa sababu kila wakati wanampigisha rais chenga, wanamuendesha kwa njia ambayo si halali, ambayo si sawa. Na ndio maana mambo yake yote unaona kila uchao ni kuteleza. Hii serikali inateleza kila siku, inaendelea kuteleza na imepoteanwa na mwananchi wa kawaida, na mwananchi lugha ile anaongea ni ya one term, ni kubadilisha hii serikali kabisa ili kuwe na mwelekeo mwingine mpya. Na tunapongeza wale ambao wamesimama na mirengo ambayo imesimama United Opposition, waendelee na washikane ili tuwe na Kenya moja ambayo ni Kenya ambayo inaangazia shida za mwananchi wa kawaida. Asanti.